Mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio sasa imeafikiana kwa kauli moja na kulitaka bunge la kitaifa na la seneti kujadili mswada kuidhinisha kamati ya upatanisho kisheria. Bunge la kitaifa linatarajiwa kuandaa na kujadili mswada huu wiki hii, huku bunge la seneti likitakiwa kufanya vilevile punde tu litakaporejea kutoka mapumzikoni. Sinde Chazima anaarifu zaidi.
Katika kikao cha kwanza cha mazungumzo baina ya mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio, kauli mbiu imekuwa kuihalalisha kamati hii. Bunge la Kitaifa pamoja na bunge la Seneti linatakiwa kuunda mswada utakaojadiliwa na kupitishwa hivi karibuni ili kuhalalisha kamati hii kuendesha mazungumzo haya ya kisheria. Kiini kikuu cha uamuzi huu kikiwa ni kwamba kunao wanakamati hii ambao si wabunge. Kwa mfano, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, gavana wa Embu Cecily Mbarire na naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Hassan Omar. Vile vile kuna wanakamati maalum kila upande ambao si wabunge, ikiwemo Jeremiah Kioni, Muthomi Thiankolu na wengineo. Uamuzi huu wa kamati hii umeonekana kufuata agizo la mwanasheria mkuu Justin Muturi aliyeonya kuhusu mgogoro wa kisheria ambao unaweza ibuka kutokana na utungaji wa kamati hii.
There are certain things which cannot be resolved through kangaroo discussions outside of Parliament. Remember, the way I saw it is the membership is both parliamentary and non-parliamentary. You see, that kind of membership has its own challenges, coming up with things that may require legislative engagement.
Ikiwa bunge litaiweka kamati kwenye sheria, basi kamati hii ya majadiliano itapata uhalali wa kuketi na kutoa mapendekezo kama kamati zingine za bunge, mapendekezo ambayo yanaweza kuwasilishwa bungeni na kujadiliwa.
We have a secretariat that, as we agreed last week, we, myself and the leader of minority in the National Assembly, were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement.
Mazungumzo haya yatarejelewa Jumatatu ijayo. Sydney Chazima, NTV.
Yes.